Akipokea faru hao kutoka hifadhi ya Muywana Kwazulu Natali nchini Afrika Kusini, tukio lilofanyika kwenye eneo la urithi wa dunia Kreta ya Ngorongoro, Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana anaeleza faida za mradi huo.
Faru weupe kama ilivyo faru weusi ni moja ya kundi la wanyamapori ambapo wapo hatarini kutoweka baada ya kujiridhisha kuwa eneo la Ngorongoro kwa kweli linaweza kutunza faru weupe. Serikali ilitoa kibali cha kuingiza faru hao, na leo tupo katika hii shughuli ya kupokea faru hao weupe. Watatumika kutoa elimu kwa jamii na umma juu ya usimamizi wa uhifadhi wa faru, kuendeleza tafiti zitakazotoa matokeo yatakayoboresha sayansi ya uhifadhi wa wanyama hao, kukuza na kuendeleza uhifadhi.
Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo anaeleza mkakati wa kuzilinda rasilimali zilizopo kwenye eneo hilo.
Sisi tuliotokea kwenye majeshi huwa tunaamini kuwa kwenye vita yoyote ile, mkishikamana na kushirikiana kwa nguvu moja, basi matokeo ya vita hiyo ni ushindi. Katika kuhakikisha kuwa hifadhi yetu inaendelea kuwa salama kwa kuimarisha ulinzi, ili kadri siku zinavyozidi kuongezeka idadi ya faru weupe ndani ya hifadhi waendelee kuwa wengi.
Kamishna wa uhifadhi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Elirehema Doriye anatoa neno kuhusu faru hao, huku mkurugenzi wa utafiti kutoka taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI Dr. Julius Keyyu akibainisha utafiti uliofanywa kuhusiana na faru weupe.
Katika kukubali kuwa wasimamizi wa wanyamapori wetu, tunatangaza kwa dhati kwamba tutafanya kila tuliwezalo kuhakikisha kuwa vizazi vijavyo vinaweza kufurahia urithi huu wa thamani.
Tunaangalia uwepo wa maji, tuliangalia uwezo wa kiulinzi. Kwa hiyo hayo yote yalifanyiwa tathmini, na ndiyo maana tukaishauri serikali kwamba katika eneo hili faru weupe wanaweza wakaletwa na wakaweza kuishi.